Swali mojawapo ni hili swala zima la ujenzi wa masoko yetu hapa katika manispaa ya Moshi, ambapo kuna masoko ya Mbuyuni, lakini pia soko lile la Manyema.
Ndio.
Kwenye soko la Manyema pale, baadhi ya wafanyabiashara wanadai waliwahi kuahidiwa kipindi cha nyuma na viongozi wetu upande wa vyama, lakini pia mbali na uongozi wa vyama wakadai pia hata manispaa kwa namna moja namna nyingine pia mlianza michakato yenu. Sasa hebu tuweke wazi hapa mkurugenzi, kwenye hili tumefikia wapi, mipango ikoje hasa ili kuhakikisha miundombinu ya masoko haya mfano Mbuyuni, Manyema yanakaa katika mpangilio mzuri hasa katika manispaa yetu ya Moshi ambayo tunaelekea kwa jiji.
Nakushukuru umezungumza swala zima soko la Mbuyuni. Ninaamini wanamoshi wamekaa tayari kusikiliza kuhusu swala la Mbuyuni kwa sababu imekuwa ni kero kubwa sana.
Ndio.
Na labda niwaambie hata mimi mwenyewe ninapambana usiku na mchana. Ninatamani kuona tunakwenda kuifungua Mbuyuni.
Yeah.
Tunakwenda kuifungua Mbuyuni.
Ndio.
Soko la Mbuyuni ujenzi wake unaendelea.
Yeah.
Utaratibu zipo taratibu zinatakiwa zifuate kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Mara kwanza tulitangaza tenda ilikuwa mwezi wa 5 2024.
Ndio.
Baada ya kutangaza tenda kwa kupitia mfumo wa NeST, waliomba watu watatu, akiwemo Rocktronic, Dema Construction pamoja na mtu mmoja anaitwa Lavj.
Ndio.
Lakini Rocktronic alishinda ile tenda na ndo mkandarasi ambaye yuko site kwa sasa anaendelea na swala zima la ujenzi.
Yeah.
Changamoto kubwa ambayo ninaiona, unajua unapofanya ujenzi mkubwa zipo procedures lazima zifuatwe, na usipofuata ndo unakutana na rungu la CAG, unakuwa umekiuka taratibu za serikali.
Yeah. Mm.
Kwa sasa mkandarasi yupo site, ila yapo mambo ya kimkataba na kisheria lazima yakamilike. Last week nilimtuma mwanasheria, alikuwa Dodoma, amerudi juzi Jumamosi, kwa maana kwenda kupeleka nyaraka kwa mwanasheria mkuu ili aweze apitie ule mkataba.
Ndio.
Akishapitia mwanasheria mkuu akitupa go ahead, tunaendelea. Kwa mkandarasi tulimuomba kwa sababu yeye ndo ameshinda. Wakati mchakato wa kisheria unaendelea, tulimuomba afike site aendelee na setting ili zile kazi ndogo ndogo ziendelee kufanyika. Sio tunaelewana eh?
Yeah.
Lakini kwa maana ni lazima tupate authorization kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, ambao ni mchakato, lakini naamini wiki hii tutapata ili mkandarasi sasa aingie kwa miguu miwili kufanya kazi.
Okay.
Kwa sababu unajua na yeye mkandarasi anahitaji kwenda benki kukopa, sio umeelewa?
Yeah.
Ili aingie benki kukopa lazima awe na mkataba na nini.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vinavyoendelea ni vitu vya kitaalamu, lakini kwa maana ya ujenzi wa soko la Mbuyuni unaendelea. Hizi ni taratibu za kitaalamu ambazo zinaendelea. Yes.
Sawa sawa.
Umeniuliza pia kuhusu Manyema.
Manyema.
Manyema. Mm.
Kuhusu Manyema nilishaizungumza hii mara ya mwisho nafikiri.
Ndio.
Ni kweli wapo viongozi mbalimbali walipokea kero kwa wananchi na waliwaahidi. Na sisi kama manispaa, unajua Manyema lile sio eneo la soko.
Okay.
Nafikiri mnafahamu.
Mm.
Kwa hiyo sisi manispaa tulitimiza wajibu wetu kwa kuomba kibali cha kubadilishiwa matumizi ya ardhi.
Okay.
Na watoaji wa kibali ni Wizara ya Ardhi, na mpaka sasa tulilitoa majibu ya kwanza ambayo kimsingi kutokana na uhitaji yale majibu tuliona hayatowapendeza wanamoshi.
Ndio.
Yeah.
Tukaamua kuomba tena.
Yeah.
Kwa hiyo tumeomba tena, tunasubiri majibu mengine.
Ah.
Lakini haya majibu ambayo mmekuwa mkiyapata kwa namna moja au nyingine, ndugu zangu, sio sahihi.
Ndio.
Yeah.
Sawa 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 sawa.
Usahihi ni kwamba wenye dhamana ya kutoa kibali ni Wizara ya Ardhi.
Ndio.
Tunasubiri kibali.
Okay.